Kwa jina naitwa Isa Suleiman Kombo, ni katibu wa siasa, itikadi, mafunzo na uenezi wa Chama cha Mapinduzi wilaya Mafia. Ndugu zangu wanachama wa Chama cha Mapinduzi, tunachukua nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufanikisha ziara ya Mheshimiwa mbunge Omari Juma Kipanga, pia naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia. Mheshimiwa mbunge tulimpokea hapa jimboni tarehe 9 na hadi leo tuko naye kwa mwendelezo wa ziara zake. Mheshimiwa mbunge ana kawaida ya kufanya ziara mara anapotaka kwenda bungeni, lakini na baada ya kumaliza bunge ana kawaida hiyo ya kurudi jimboni kuja kuzungumza na wanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini kuja kuzungumza na wananchi kwa ujumla wake. Mheshimiwa mbunge kwenye ziara hii amefanya ziara yenye faraja ya kipekee. Moja ni kuhamasisha daftari la mpiga kura wa serikali za vitongoji na vijiji kwenye wilaya yetu. Lakini sambamba na hilo amekuja kuimarisha Chama cha Mapinduzi, kwa maana Mheshimiwa mbunge wakati anaomba ridhaa kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi, lakini wananchi wa jimbo hili, ziko ahadi ambazo ameziweka za kwake binafsi, ukiachana na ule utekelezaji wa ilani wa Chama cha Mapinduzi ambao tumemkabidhi. Moja wa ahadi hizo ni ujenzi wa ofisi za CCM za kata kwenye kata zote 8 ndani ya jimbo lake. Mheshimiwa mbunge kwenye ziara yake amekabidhi mifuko ya simenti 100 kila kata kwenye kata zote 8, lakini amekabidhi shina 3 za mchanga kwa kila kata, lakini amekabidhi pia roli 2 za kokoto kwa kila kata, lakini amekabidhi mawe roli 2 kwa kila kata. Maana yake ameanza kutekeleza utekelezaji wa miundombinu hii ya Chama cha Mapinduzi kwa maana ya ofisi za kata. Sisi kwetu kama viongozi, mimi kama katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi nimefarijika sana ujenzi wa ofisi hizi, kwa sababu unaenda kukiheshimisha chama chetu, inaenda kumheshimisha Mheshimiwa mbunge, lakini umeenda kumheshimisha Mheshimiwa Rais ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Ndugu zangu, miaka yote kwenye jimbo letu hatujawahi kupata ujenzi wa ofisi hizi. Kwa mara ya kwanza tumeanza kupokea vifaa na kuanza ujenzi huu. Na ujenzi wa ofisi hizi utakapokamilika, kwa gharama zake utagharimu zaidi ya milioni 80. Ni faraja kubwa kwetu Chama cha Mapinduzi. Lakini sambamba la hilo, nitoe shukurani sana kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, lakini na uongozi wetu wa mkoa wa Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Rais ametuletea pikipiki takribani 40 ndani ya wilaya yetu. Pikipiki hizi ameelekeza ziende kwa watendaji wetu wa kata, nasi tumesimamia kutekeleza hivyo. Pamoja na hilo, leo Mheshimiwa mbunge kakabidhi hizo pikipiki. Jambo hili limeleta faraja sana kwenye wilaya yetu, kwenye Chama cha Mapinduzi. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na tunamwombea dua kwa Mwenyezi Mungu ampe maono mapana, ampe subra, lakini amjalie uongozi mwema uliotukuka. Si pikipiki tu, Mheshimiwa Rais kafanya makubwa kwenye jimbo letu. Ameleta fedha nyingi za miradi ya maendeleo kuhakikisha utekelezaji wa ilani wa Chama cha Mapinduzi unaenda kusimama vizuri. Mimi kama mwenezi nimefarijika sana na nina vitu vya kujivunia kwenye utendaji wangu wa kazi. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, tunamshukuru Mheshimiwa mbunge, tunashukuru uongozi wetu wa mkoa wa Chama cha Mapinduzi na uongozi wa serikali kwa ujumla wake. Mungu awabariki, awape maono mapana. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Kwa majina naitwa Husuni Mafungu Selemani, ni mwenyekiti wa UWT wilaya ya Mafia. Leo tupo hapa, tuko wanachama wa Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake, tumekutana hapa kwa ajili ya ziara ya mbunge. Leo amefikia tamati jinsi ya kuhamasisha watu kujiandikisha kwenye daftari la kudumu. Kwa hiyo leo anahamasisha kwa kugawa pikipiki hizi zilizotoka kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Pia leo Mheshimiwa mbunge anaenda kuzindua Kipanga Cup. Leo tuko hapa CCM kwa maadhimisho hayo. Tunamshukuru sana Mheshimiwa mbunge. Kwa sisi upande wetu UWT tunasema Mheshimiwa mbunge anatosha na yuko vizuri sana. Pia Mheshimiwa mbunge alipita huko kuhamasisha kujiandikisha kwenye daftari la mkazi. Pia alikuwa anatoa ramani ambayo ya kujenga katika kata zetu. Hizo ramani ametoa kwa kila kata na amekabidhi kwenye hayo makata. Pia na kila hilo jengo la kata linagharimu gharama milioni 80 zikishakamilika.
Kabisa. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na Mheshimiwa wetu Kipanga. Mungu amzidishie, Mungu awape moyo wa imani. Pia katika mambo ya kugawa kwenye pikipiki, tunamshukuru Mama Samia Suluhu Hassan ametusaidia katika jumuiya zote, kwa sababu tulikuwa tuna changamoto ya usafiri. Sasa hivi usafiri utakuwa hauna shida. Wenye viti wetu na makatibu wakishirikiana kwa pamoja watakuwa wao wanafanya hiyo kazi pasipo na changamoto aina yoyote, na imani tutafanya kazi vizuri. Na hizi pikipiki tumezipata katika kipindi kilichokuwa cha mwafaka cha kuandikisha katika daftari letu la mkazi. Watapita humo, watapita kuhamasisha watu wakajiandikishe kwenye hilo daftari. Pia watapita kuhamasisha watu kama sisi wa UWT, tutapita kuhamasisha kugombea nafasi mbalimbali wanawake wa Mafia. Namshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa wilaya yetu ya Mafia, mambo mengi umetufanyia. Nikisema ni ya hesabu hayo mambo tutakesha kwa wilaya yetu ya Mafia, mambo mengi sana. Pia Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan tunakushukuru kwa kutuchagulia naibu waziri ambaye alikuwa shupavu, mpenzi wa watu na mwenye kuwajua watu. Yeye muda wote anacheka, muda wote anaongea na watu, muda wote anatabasamu na watu. Napenda sana umlee sana Mheshimiwa naibu waziri wetu, umjalie heri na uwe nalo neno lolote, na ukimwona labda haendi vizuri mkosoe, lakini mimi na imani naibu waziri wetu yuko vizuri sana. Maanake ukimweka kwenye sekta za michezo yuko, ukimweka kwenye sekta yoyote yeye yupo. Ni kijana ambaye shupavu na ambaye ni mchapakazi na muelewa sana. Tunakushukuru Dr. Samia Suluhu Hassan, tunaomba usimwache, umlee mtoto wako. Kwa upande wetu wa UWT tunazidi kushukuru, na Mama Mary Chatanda na imani unafanya naye kazi vizuri, tunakushukuru kwa hilo, kwa nguvu yenu na umoja. Nikiwa kama mwenyekiti wa UWT na hakikisha vitongoji vyote hatutapoteza, na hayo majengo nikiwa kama mwenyekiti wa UWT nitakuwa sambamba na katibu wa wilaya na mwenyekiti wa wilaya na yeye mbunge kuyasimamia hayo majengo, yanafanya kazi na yatakwisha na yatafanya kazi vizuri, tutayatumia vizuri kwa jumla. Na hizi pia pikipiki tutazilinda vizuri, tutazisimamia vizuri. Tunakushukuru Dr. Samia Suluhu Hassan na Mheshimiwa Naibu Waziri Kipanga, asante sana.
Dumu Chama cha Mapinduzi. Kwa majina naitwa Amina Atibu Tuki, ni mwenyekiti UVCCM wilaya Mafia. Kwa dhati kabisa tunamshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye pia ni mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Tanzania. Lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mafia, kwa pamoja viongozi wetu hawa kwa ushirikiano wao mkubwa na mapenzi mema ya wana CCM katika jimbo la Mafia kuweza kuhakikisha kwamba wanajenga ofisi 8 za kata katika kila kata iliyokuwepo katika wilaya yetu ya Mafia, ofisi za Chama cha Mapinduzi. Ofisi hizi zinaenda kutupa heshima kubwa katika chama chetu, ambapo kimsingi pia jumuiya zetu tatu ya wazazi, wanawake pamoja na jumuiya yetu ya umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mafia zitapata nafasi katika ofisi hizo za chama na kuweza kufanya shughuli mbalimbali za chama na jumuiya katika kata zetu. Kimsingi tangu tarehe 9 mpaka leo tarehe 13, ziara ya Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mafia imekuwa ni yenye mafanikio makubwa na kuweza kutoa matumaini pia kwa wana CCM wote, na kwa namna gani ambavyo tunaweza kuona utekelezaji wa ilani, lakini pia na ziada kwa upande wa chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Nitoe wito, nitoe rai kwa wana CCM wote katika wilaya ya Mafia kuweza kujitokeza katika daftari la mpiga kura kuweza kujiandikisha, kwani kwa hakika watakapojiandikisha watakihakikishia ushindi chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Mwenyezi Mungu wape kheri na baraka viongozi wetu hawa, Rais Samia, Daktari Rais Samia mitano tena na Mheshimiwa Kipanga mitano tena. Asanteni.